Jina lako litakaposomwa, je, utaambiwa kuingia mbinguni ama utaambiwa kwenda jehanamu? Hebu jiulize siku hiyo, je, jina lako wewe limeandikwaje kule mbinguni?
Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina kule juu limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina mbinguni limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina mbinguni limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Atakapokusanya watu kwa ajili ya hukumu, hasira yake ikiwa tayari imeshawaka, malaika atawaamuru walete vitabu. Jina lako litakaposomwa litasomwaje? Jiulize ujijibu, itakuwaje ukikutwa na hatia? Itakuwaje? Jiulize ujijibu, itakuwaje? Jina lako kitabuni juu, je, liko salama? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina kule tafakari limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina mbinguni limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina mbinguni limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Majira tuliyo nayo mpendwa, ni ya kuandikishwa kwenye kitabu kile cha uzima cha Mwana-Kondoo. Hicho ndicho kitabu kizuri cha watakatifu. Fanya hima ujiunge, uwe salama. Fanya hima jina lako iandikishwe. Fanya hima ujiunge, uwe salama. Fanya hima jina lako iandikishwe. Siku hiyo ikisomwa liwe salama. Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina kule juu limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina mbinguni limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina mbinguni limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje? Hilo jina lako limeandikwaje?
Yohana wa kisiwa cha Patmo anasema katika kitabu cha Ufunuo 20 na ule mstari wa 11 mpaka 13, alionyeshwa habari ya siku ya mwisho, siku ya hukumu. Anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kadri ya matendo yake. Rafiki yangu, sikiliza, katika siku hiyo jina lako litasomwa. Usifikiria kwamba hata kama utakuta umekufa, sikiliza, utafufuliwa tena ili kupokea hukumu. Ndio maana nasema wafu wadogo kwa wakubwa wakafufuliwa ili wapokee hukumu. Lakini sikiliza, na Kristo atakapokuwa akirudi, wengine watakutwa wako hai kabisa, lakini Yesu anasema watafufuliwa kwanza wafu ili waungane na walio hai, na ndipo tutakusanywa sehemu moja. Vipo vitabu viwili vitafunuliwa, ambapo kitabu kimoja cha matendo mema na kitabu cha matendo mabaya. Sijajua jina lako litasomwa katika kitabu gani. Je, ni kitabu cha matendo mema ama kitabu cha matendo mabaya? Rafiki yangu, natamani sana utafakari siku hiyo ambapo jina lako litakapotajwa. Je, litatajwa likitokea katika kitabu gani? Je, ni kitabu cha matendo mema ama kitabu cha matendo mabaya? Maana kitabu cha matendo mabaya ni kwenda jehanamu. Kitabu cha matendo mema ni kupata uzima wa milele na kuishi milele na milele. Natamani utafakari sana siku hiyo, wakati ungali upo leo, ungali uko hai, ungali una nafasi ya kuamua kumpokea Yesu.
Limeandikwaje hilo jina mbinguni? Limeandikwaje hilo jina